Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Babas. Chuo cha Ufundi Arusha kimefanya mahafali ya 14 ya chuo hicho huku kikijivunia mafanikio makubwa ya wanafunzi wanaomaliza katika chuo hicho kuwa na uwezo mkubwa wa kuajiriwa na kujiajiri, hali inayopelekea kuwa na mchango mkubwa katika uchumi wa nchi. Hayo yamesemwa na mkuu wa chuo hicho Dr. Musa Chacha mbele ya mgeni rasmi Profesa Mulilo Kipanyula aliyemwakilisha mkurugenzi wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Katika mahafali haya ya 14 ya chuo cha ufundi Arusha, jumla ya wahitimu 962 wa ufundi katika ngazi ya astashahada, stashahada na shahada wametunukiwa vyeti vya kuhitimu mafunzo yao.
Kwa jumla wanafunzi ambao watatunukiwa siku ya leo ni wanafunzi 962, ambao kati yao watoto wa kike, nasema ni watoto kwa sababu wote hao ni watoto wangu, ni wanafunzi 205, na wanafunzi watahiniwa wanatunukiwa wa kiume ni 757. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nipe nafasi kidogo niongee na vijana wangu hawa ambao leo wanahitimu mafunzo yao. Jambo la kwanza, mgeni rasmi, naomba nithibitishe hilo mbele yako na wao wanakisikia. Sisi Chuo cha Ufundi Arusha tunawaamini sana hawa vijana, na mkuu wangu wa activity yuko hapa na anashuhudia, maana anatuangalia matokeo ya vijana kila siku. Ni vijana ambao wamefaulu vizuri sana, wana maarifa makubwa sana, wana ujuzi mkubwa sana. Ninaomba nitangazie umma, watu wote, mashirika mbalimbali serikalini ambao wanahitaji vijana wazuri waliobobea maeneo ya ufundi na teknolojia. Hakika watu sahihi katika maendeleo ya nchi ni wa vijana waliomaliza Chuo cha Ufundi Arusha. Na kwa ujuzi mliopata vijana wetu na maarifa mliyopata, hakika sisi hatuna shaka ya kwamba ushindi mkubwa katika maisha yenu ndio kitu tunachokisubiria. Tayari tuna historia nzuri, hata wanafunzi wa mwaka jana wengi sana wameajiriwa sehemu mbalimbali, mahospitalini wameenda, na nashukuru kwamba hata Wizara ya Kilimo ambao mwanzoni ilikuwa na programu kwa ajili vijana wetu waliomaliza kozi ya Civil Irrigation Engineering na sasa wamepata ajira, wanafanya kazi kule. Na nashukuru kwamba hata na Wizara ya Nishati imeshaongea nayo mkataba mwaka wa kwanza ya kwamba wanaandaa kwenye scheme of service ili kuhakikisha kwamba vijana wamaliza kozi ya nishati jadidifu wanapata ajira katika hiyo sekta.
Wapi makofi? Jitihada ni nyingi sana, piga makofi ya kutosha.
Naomba vile vile nishukuru sana vijana wangu, najua kwamba nyinyi ni wajuzi na mtafanikiwa sana. Na nashukuru sana Wizara ya Elimu kwa kuwa imekuwa pamoja nasi katika kila hatua tuliyoifanya, na imekuwa ikitusaidia sana kuhakikisha kwamba vijana hawa wanasoma katika mazingira ambayo ni rafiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kumalizia hotuba yangu kwa kutoa neno la shukrani kwa wadau waliokiwezesha Chuo cha Ufundi Arusha kuendeleza shughuli zake kwa ufanisi, ikiwemo jukumu la kuwafunza na kuwalea wahitimu kwa mwaka huu kwa viwango vinavyostahili. Shukrani zetu kwa mdau wetu wa kwanza kabisa ni serikali ya Jamhuri ya Tanzania. Na kuzungumzia serikali huna janja, lazima uzungumze kiongozi wa serikali ambaye ni mama yetu ambaye ni Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kuendelea kutoa rasilimali muhimu zinazohitajika katika uendeshaji wa chuo. Serikali imeendelea kugharimia na kudhamini mafunzo ya wafanyakazi wa kada mbalimbali na kuwapa stahiki zao muhimu za kiutumishi. Vile vile serikali yetu imeendelea kujenga na kuboresha miundombinu muhimu ya kutoa fedha kwa ajili ya kugharimia uendeshaji wa chuo kwa ujumla. Tunawashukuru wabia wetu wote, na hapa wako wengi, Mheshimiwa mgeni rasmi sitawataja ila wanajijua, wamechangia kwa sehemu kubwa sana maendeleo ya Chuo cha Ufundi Arusha. Na vile vile tunawashukuru Watanzania wote, na hasa nikiangalia wazazi ambao wamekaa hapa, kwanza kutuamini wazazi kuleta vijana Chuo cha Ufundi Arusha, maana vyuo viko vingi, lakini mlichagua chuo hiki mkaleta vijana wenu, na nawahakikishia.
Na kipekee kabisa napenda kutoa shukrani zangu za dhati na pongezi kwa hadhiri pamoja na wafanyakazi wote wa Chuo cha Ufundi Arusha kwa michango yao inawezesha kupata wahitimu hawa. Kwa kweli kazi wanaoifanya ni kubwa sana. Ni usiku na mchana tunawaona, tunapokuja kwa muda mchache tunaona jinsi ambavyo wana moyo wa kutumikia na kuhakikisha kwamba mnafaulu wote na si kusiwe na mtu yote anayefeli. Tunawashukuru sana kwa jitihada zenu.
Napenda pia kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali, mashirika ya ndani na nje ya nchi, vyuo, washirika wa ndani na nje ya nchi pamoja na watu binafsi kwa michango yao ambayo imekiwezesha chuo hii kutekeleza majukumu yake katika nyanja za ufundishaji, utafiti na kutoa huduma kwa jamii. Sherehe hii ya mahafali ni uthibitisho dhahiri wa mchango wao mkubwa katika utekelezaji mzuri wa majukumu ya chuo. Mheshimiwa mgeni rasmi, bodi inatambua kuwa ustawi wa chuo kwa kiasi kubwa unahitaji ushirikishwaji wa wanajumuiya wote. Chuo kina vikao mbalimbali vikiwepo vile vya baraza la wafanyakazi ambalo vinatoa fursa kwa watumishi kupitia wawakilishi wao kujadiliana juu ya masuala mbalimbali ya msingi yanayohusu tija na ufanisi kwa upande mmoja na kwa upande mwingine maslahi yao kama watumishi. Pia chuo kina katika kuhakikisha wanafunzi wanapata huduma wanazostahili, kimekuwa karibu nao kwa kupitia uongozi wao. Changamoto zinazowakabili zikiwemo zile za kitaaluma zimekuwa zikitatuliwa kwa kadri inavyowezekana. Aidha, bodi ya utawala Chuo cha Ufundi Arusha imeendelea kufanya kazi kubwa katika kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazoathiri utekelezaji wa majukumu ya chuo. Mojawapo ya hatua hizo ni kuendelea kuongeza bajeti ya chuo kila mwaka kwa ajili ya miradi ya maendeleo ili kuboresha miundombinu ya chuo. Na matunda ya juhudi hizi ni ujenzi wa bweni la wanafunzi wa kike la ghorofa 4 lenye uwezo wa wanafunzi wa kike umeanza kutumika. Bweni hili lina uwezo wa kuchukua wanafunzi 428. Tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwa bega kwa bega na chuo na kuendelea kukipa chuo fedha kwa ajili ya kumalizia jengo ghorofa 3 lenye maabara kama mkuu wa chuo alivyosema, madarasa, ofisi na store ili kuboresha ufundishaji na ujifunzaji. Jengo hili linalojulikana kwa jina la Ufundi Tower limeshakamilika kwa 99% kama mkuu wa chuo alivyosema mwanzoni, na wanafunzi wameshaanza kulitumia kwenye baadhi ya madarasa. Lakini pia chuo kimeendelea na ujenzi wa hospitali ya kufundishia ya tiba polyclinic, na kwa bahati nzuri tumeweza kupita na wewe leo pale asubuhi na umeona juhudi kubwa na kazi ambayo imeshafanyika mpaka sasa. Na hii imewezekana kwa kutumia mapato ya chuo ya ndani. Ujenzi wa hospitali hii umefikia 92% na mara itakapokamilika itatatua upungufu wa miundombinu ya kufundishia mafunzo kwa vitendo ya vifaa tiba biomedical na tafiti kwa wanafunzi wanaosoma programu ya uhandisi umeme na vifaa tiba, yani electrical and biomedical engineering. Lakini pia itatoa huduma bora za matibabu kwa wanafunzi, watumishi wa chuo na wananchi wa jiji la Arusha kwa ujumla. Na kwa kuanzia itatoa huduma za uchunguzi wa afya, huduma za mama na mtoto, magonjwa ya macho, mfumo wa pua, koo na masikio, meno, magonjwa ya ndani, huduma za upasuaji, huduma za utoaji dawa na vifaa tiba. Vile vile kukamilika kwa hospitali kutakiwezesha chuo kuwa na chanzo cha fedha cha uhakika kwa ajili ya maendeleo na hivyo kupunguza utegemezi mkubwa wa fedha za serikali. Na hii kwa kweli tunapenda tupongeze chuo, uongozi wa chuo, kwa maana ya kwamba si mradi huu tu, kuna vyanzo wamekuwa wakiendelea kuangalia vyanzo mbalimbali ambavyo vinaweza kuwawezesha kujiendesha. Na kwa kweli bodi ingependa kuwapongeza sana uongozi wa chuo kwa maana ya kwamba hata matumizi ya fedha hayajakuwa na huwezi kudadisi. Kwa kweli wamekuwa very straight na kwamba matumizi yao ya fedha yamekuwa kama mipango ilivyowekwa, hakuna kando kando. Tunawapongeza sana. Kwa upekee naishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea mazingira yanayotuwezesha kufika mafanikio hayo na kuendelea kuboresha miundombinu kupitia fedha za Maendeleo Development Fund, pia kuendelea kutoa mishahara kwa watumishi wote wa chuo, fedha za mafunzo viwandani na chakula kwa wanafunzi. Pia nachukua nafasi hii kushukuru viwanda au makampuni mbalimbali yanayosaidia kutoa mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi, kwani hii imekuwa chachu ya kuongeza umahiri wa wanafunzi ili kwenda sambamba na uhitaji wa soko la ajira. Lakini pia Kutimiza matakwa ya mahitaji ya Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo na Ufundi Stadi na NACTVET. Mamlaka ya taasisi zote za nje na ndani ambazo zimekuwa zinashirikiana na chuo katika kuhakikisha chuo kinapata ustawi katika kufikia malengo yake. Na pengine tungeomba taasisi binafsi pia zijitokeze zaidi, kwa sababu kule ndiko pengine ndio waajiri wakubwa, pamoja na kwamba serikali ni waajiri, lakini wangejitokeza zaidi na waone kazi kubwa ambayo inafanyika na chuo hii na chuo hichi na pamoja na ubora wa wahitimu wanaotoka hapa. Kwa hiyo na tuliomba kwamba kazi mojawapo ambayo tunatakiwa tuifanye kwa nguvu zaidi ni kuendelea kutangaza chuo hichi, kwa sababu ukiwa huku ndani unaona kazi kubwa sana zinafanyika, lakini pengine nje hatuoni vya kutosha. Kwa hiyo uongozi wa chuo tumeomba kwamba kitu kimoja ambacho tujikite nacho ni kuhakikisha ulimwengu, si Tanzania tu, ulimwengu unafahamu kuhusu chuo hichi.
Lako wakati bodi yako inajadili taarifa ya mapato na matumizi, hampati kigugumizi kwa sababu kuna uwazi wa kutosha na professionalism ya kutosha. Hivyo nichukue nafasi hii kuwapongeza sana management kwa kazi nzuri wanaofanya. Ndugu mwenyekiti, uamuzi wenu wa kutekeleza miradi ya maendeleo kwa kutumia mfumo wa force account kupitia kitengo chenu cha ATC Production and Consultants Bureau PCB, kiukweli utachangia kwa kiasi kikubwa katika kuboresha mazingira ya ufundishaji na mazingira ya ufundishaji. Si ufundishaji tu. Wote tunafahamu taasisi kama hii ina majukumu makuu matatu: ufundishaji, utafiti na kufanya outreach au community services. Sasa miradi hii nina imani kwamba kwa kutumia force account kwa utaratibu huu ambao umejiwekea itakuwa na manufaa makubwa zaidi na itawezesha chuo kuongeza mapato yake ya ndani. Ndugu mwenyekiti, ninaamini kuwa mafanikio tuliyoyasikia na mipango mizuri kabisa ambayo imesemwa hapa isingewezekana endapo kusingekuwepo na uhusiano mzuri kati ya board, management, uhusiano mzuri kati ya management na wakufunzi, wafanyakazi uendeshaji na wanafunzi kwa ujumla. Kwa hivyo ninaomba mazuri haya myaendeleze, ikiwa ni pamoja na kutekeleza kwa umakini na kwa ukamilifu maelekezo yote ya serikali yanayotolewa kwa nyakati mbalimbali. Ndugu mwenyekiti, sasa naomba nirudi kwa wale ambao wametukutanisha siku ya leo. Naomba niongee kidogo na wahitimu wetu ambao ndio talk of the town kwa siku ya leo. Napenda nianze kwa kuwakumbusha kuwa baada ya kuhitimu safari ndefu yenye milima na mabonde ya masomo ya darasani, sasa mnakwenda mtaani ambako mafanikio katika maisha yenu hayatategemea tu elimu uliyoipata darasani au ujuzi mliopata darasani, bali yatatokana na jinsi ambavyo mtayatumia maarifa na ujuzi mliopata katika Chuo cha Ufundi Arusha. Na maarifa haya myatumie in the context ya mazingira halisi mtakayokuwepo. Tumepata ujuzi, tuendeni tukautumie huo ujuzi ili kutengeneza ajira za kwetu wenyewe na ajira za wenzetu. Chuo kimewapeni silaha, kwa nendeni mkapambane ili muweze kujitafutia vipato na hivyo kuweza kujitegemea.
Ninafahamu ziko changamoto nyingi unapozungumzia kujiajiri, lakini jambo moja kubwa na la msingi ni uthubutu wenu. Tuwe na uthubutu. Ukikata tamaa mapema utashindwa. Na kwa Kiingereza wanasema failure to plan is planning to fail. Kwa mimi naomba sisi tusiende kwa mwelekeo huo. Tuwe na uthubutu na tujiamini kwamba elimu tuliyopata inatuwezesha kwenda kupambana na mazingira. Ninashauri kila mhitimu, kama nilivyosema awali, awe na dhamira ya dhati kabisa ya kujiajiri na kuwa tayari kupambana na vikwazo vitakavyojitokeza wakati wa hayo mapambano. Aidha, napenda kuwakumbusha kwamba jamii ina matarajio makubwa, tena makubwa sana, kutoka kwenu wahitimu kama mafundi sanifu, wahandisi kutoka kwenye chuo bora kabisa Tanzania, lakini chuo cha ufundi Arusha. Kwa hiyo tusijisikie wanyonge, tumesoma chuo bora kabisa na ujuzi tuliopata unatuwezesha kupambana na mazingira ya aina yoyote. Kwa hiyo tunatarajia kwamba mtaonyesha umahiri wenu na mtakuwa mfano bora mara popote mtakapokuwa. Na kwa kufanya hivyo mtakuwa mmekitangaza vyema Chuo cha Ufundi Arusha, na pia ni namna ya kutoa shukrani kwa wazazi na walezi waliojinyima kulipa ada, kulipa gharama zote za mafunzo zilizotuwezesha siku ya leo kuitwa wahitimu. Kwa hiyo tukumbuke hilo daima kwamba tuna deni na deni hili lazima tulilipe mara baada ya kutoka hapa. Ndugu mwenyekiti na wageni waalikwa, najua leo ni siku ya shamra shamra. Nisingependa sana kuwakalisha hapa. Tumalize hii shughuli twende kwenye minuso, kwa sababu hiyo ndiyo shughuli ya leo. Kwa hiyo kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, wageni waalikwa, wahitimu, mabibi na mabwana, napenda nichukue nafasi hii kurudia kuwapongezeni wazazi na walezi kwa kujinyima na kuamua kuwekeza kwenye elimu ya wahitimu hawa ambao leo tutakwenda kuwatunuku tuzo mbalimbali. Aidha, nawapongeza sana wahitimu wote kwa jitihada zenu ambazo zimewawezesha leo kuwa wahitimu. Ni kweli kwamba elimu ni ufunguo wa maisha, lakini tukumbuke kwamba elimu, wanasema elimu ni bahari na haina mwisho. Kwa hiyo niwahamasishe huko mtakapokuwa mkaendelee kujiendeleza ili elimu hii mliyopata iwe na manufaa makubwa zaidi na zaidi. Aidha, kwa mara nyingine naomba nichukue nafasi hii kuishukuru bodi ya utawala na management kwa kunialika kuwa mgeni rasmi.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 1591.